بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. Tunaendelea na darasa yetu ya tafsiri al-Qur'an al-Karim na tarjama yake, tukiwa katika surati Tauba. Na jana tulifika mpaka aya ya 31 katika sura hii. Tutaanza ya 30 leo biidhnillah, kisha tuendelee na aya zilizobakia takriban aya 6 7 hivi insha Allah. وقالت اليهود عزير ابن الله, walisema Mayahudi na wamesema Mayahudi wamesema Uzairi ni mtoto wa Allah, kwamba Izra ni mtoto wa Allah, wamesema hivyo. Waqalat an-nasara al-masih ibn Allah, na wamesema manasara Masihi ni mtoto wa Allah, yani Masihi Isa mwana wa Maryam, wanasema wao ni mwana wa Allah. Lakini dhalika qauluhum biafwahihim, hayo ni maneno yao kwa vinywa vyao. Maneno yao hayo ni kwa vinywa vyao tu, wanasema tu, wanaropoka tu. Yudahiuna qawla alladhina kafaru min qabl, wanayaiga. Yudahiuna, dhaha yudahi, yudahiuna kwa yudaha maana ya shabaha. Yudahiuna qawla alladhina kafaru min qabl, wanayaiga maneno ya waliokufuru waliokuwa kabla yao, mfano walivyosema makafiri waliotangulia kabla yao katika umma. Qatalahumullah, awalani wao Allah, Allah awalani wao. Anna yufakun, basi vipi wao wanapotoshwa. Anna yufakun, vipi wao wanapotoshwa. Tukaeleza habari za Ezra ambaye ni Uzair, kwa yeye ndiye aliyoandikia Taurati baada ya maangamivu au baada ya mashambulizi makali yaliyofanywa na Bukhtunassar dhidi ya wana wa Israeli na kuteketeza mji wa Jerusalem, wakatekwa wakapelekwa utumwa huko Babylon, sehemu za Iraq, Babylon al-Babil, kwa muda mrefu. Baada ya muda mrefu alipatikana mtu akiitwa Uzair. Uzairi alipofika umri wa miaka takriban 40 alitoweka kwao, watu walikuwa hawajui yuko wapi, lakini alikuwa akitembea katika miji akiitafuta Taurati, akizunguka watu wa zamani, ehe, ulisikia nini wewe? Aandika kutoka kwao. Lakini miaka mingi imepita hapo, zaidi ya karne kadhaa, 7 ngapi. Kisha na yeye akapita katika mji mmoja, ameelezewa katika suratu Al-Baqara, au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Mfano yule mtu aliyepita katika kijiji, katika mji, inasemekana pia mji wenyewe ni Baitul Maqdis, Mji umevunjwa vunjwa, umekufa. Akashangaa, kweli Allah anaweza kuuhuisha mji huu baada ya kufa kwake? Kweli inawezekana. Fa amatahu Allahu mi'ata am, na yeye Allah akamfisha kwa muda wa miaka 100. Thumma ba'atha, kisha akamfufua. Baqara, kisha fika kwenye tilka rusul, ukifungua kidogo mbele utakutana na habari hiyo. Sawa. Akaulizwa umekaa muda gani? Akasema yauman au ba'dha yawm, nimekaa siku moja tu. Amekufa miaka 100. Akaulizwa muda gani? Akasema siku moja tu au sehemu katika siku, kwa sababu inasemekana ile siku aliyofishwa ilikuwa ni asubuhi, jua la chomoza. Alipofufuliwa kwa jioni, jua la kuzama. Ilikuwa ni asubuhi, ilikuwa si jana, si leo asubuhi mpaka jioni, sasa hizi. Kwa hiyo wanazuoni wa tafsiri naeleza kwamba yule ni Uzair alifishwa baada ya miaka 100 akafufuka. Kaambiwa angalia chakula chako bado hakijachacha, lam yatasanna, chakula hicho hapo hakijachacha, ilikuwa vile vile. Angalia punda wako mifupa yake hiyo hapo, angalia tutakavyoivisha nyama, kaifa nunshizuha. Akaonyeshwa baadhi ya mambo ya kumstaajabisha pale. Sasa Mayahudi na Bani Israili wenyewe wanamuitakidi kwamba Uzairi ni nabii, ni nabii katika wana wa Israeli. Lakini wengi katika wanawazuoni wanaeleza kwamba Uzairi alikuwa ni rajulun salih. Sasa kwa kuwa Taurati ilipotea, watu hawajui Taurati iko wapi. Ukiyafuatilia maelezo yalikuwa ndani ya kitabu cha Ezra na vitabu vingine, mfano At-Takwin, yani Mwanzo, Sifrul Khuruj, Kutoka, na baadhi ya vitabu vingine vilivyomo katika Taurati au katika Biblia, kama vile wao wanamtukuza, lakini kama inaelezwa kama vile katunga yeye, yani ile Taurati ilibidi itunge sasa. Kwa hiyo akafuatilia fuatilia habari huku na huku. Baada ya miaka 800 tangu Taurati kupotea, akawaita watu kwamba mimi nishaipata Taurati, akaanza kuwasomea wale, wakaikubali. Tangu kuteremshwa wakati wa Musa alayhi salatu wassalam, ikaja mpaka wakati wa kupotea Taurati katika ahdi tashtit, waliposhambuliwa na Bukhtanasar wakatekwa kama Allah alivyoahidi kwenye Qur'an. Sawa. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. Aliwaahidi kisha akamwambia thumma radadna lakumul karrata alayhim, tutawapa ushindi dhidi yao, lakini wa in udtum udna thumma radadna lakumul karrata alayhim wa amdadnakum bi amwalin wa banin waja'alnakum akthara nafira, mtakuwa na kundi kubwa la watu. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha fa idha jaa wa'du al-akhirati liyasu'u wujuhakum, alafu waliyadkhulu almasjida kama dakhaluhu awwala marra, kama walivyoingia kwa mara ya kwanza wakawaua. Waliyutabbiru ma alau tatbira. Kwa baada ya pale Taurati ikawa imepotea kabisa. Sasa watu wasema ahadi hizi mbili ni moja ni ile wakati wa Goliata kule na tabuti ikarudi kupitia katika mikono ya Daudi alayhi salatu wassalam, na ndani yake kulikuwa na Taurati. Na ya pili ni hii ya Bukhtanasar, ikapita miaka mingi Taurati haiko, akaja akaileta Uzairi baada ya miaka 800. Ikakaa baada ya miaka 200, kuna mfalme mmoja katika wafalme wa Kiyunani akawataka wanawazuoni kama 70 hivi wa Kiyahudi Waifanyie tarjama Taurat kutoka kwenye lugha ya Kiebrania, ile lugha ya Nabiullah Musa alayhi salatu wassalam, kwenda kwenye lugha ya Kiyunani. Bali miaka 200 ikafanywa tarjama. Na Taurati yenyewe ilifanywa tarjama ni ile aliyosoma Uzair. Baadaye ikafanywa tarjama kwenda kwenye lugha ya Kilatini. Miaka mingi ilipita pia. Alafu ikaingia kwenye lugha ya wajanja wa sasa, ikaja kwenye Kiingereza. Nuskha zenyewe zimepotea potea, haziko sawa, hawajatunza. Ikatoka kwenye Kilatini ikaletwa kwenye Kiingereza. Hivi kuna mambo mangapi itakuwa yameondolewa na mambo mangapi yameongezwa? Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akaeleza kwenye Qur'ani kwamba hawa kazi yao ni kubadilisha, yuharifuna alkalima an mawadhi'ihi wa nasu hadhan mimma dhukiru bih wala tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum illa qalilan minhum fa'fu anhum wasfah inna Allaha yuhibbul muhsinin. Na kule ya ayuha ar-rasulu la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri min alladhina qalu amanna bi afwahihim ولم تؤمن قلوبهم ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك يحرفون الكلمة من بعد مواضعه. Kazi ya kupotosha, sio? Hili neno hilo tulitaki liondoe hapa, kwani tusiandike wakama bunge bwana kwenye kurekebisha. Kwa vitabu alivyoviteremsha Allah Jalla wa Ala kwa mitume wake, wana wa Israeli walivichezea wakatia mikono yao ndani. Lakini kwa sababu sasa alitaka kuleta muongozo wa milele mpaka kufika kiyama, au ila an yati Allahu biamrihi, akaleta Qur'ani, ikawa al-Qur'ani ni masun mahfudh, sawa, ikalindwa sasa Qur'ani. Allahu akbar. Kwa kuwa bwana Uzairi amewaletea jambo kubwa kabisa ambalo wao hawakulitarajia, kwa hiyo baadaye walimfanya kuwa ni mwana wa Mungu, na hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala mattakhadha sahibatan wala walada, hakuwa na mke kujifanyia mke, wala hakuwa na mwana. Manaswara nao wakasema hivyo hivyo kuhusu Isa mwana wa Maryam kwamba naye ni mwana wa Mungu. Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah, wamewafanya wanawazuoni, yani wale makuhani wao na watawa, yani wamonaki wale, arbaba min dunillahi, kuwa ni miungu kinyume cha Allah. Ittakhadhu ahbarahum, ahbar ni wingi wa habr, habr min ahbari bani Israil, ambayo habr ni mwana wa chuoni miongoni mwa wanawazuoni wa Bani Israil. Na mara nyingi kitajwa wanawazuoni na kusudiwa Mayahudi. Mayahudi wamesoma na wanajua ile dini yao, walikuwa wakiisoma na ni wahafidhina kwenye dini yao, walikuwa wanajua sana, walikuwa wana ilmu, lakini ilikuwa ni wapotofu, ni watu waovu, yani anaweza kuichezea dini mara moja hivi. Ndivyo walivyokuwa. Na ruhban ni wale mutaabiduna wa kinasara, watawa wale matowashi, si ndio hivyo? Kiswahili cha matowashi mkijua, matowashi ni watu wale ambao maana walikifika mpaka wengine wakawa wanahasiwa, wakawa wanakaa hawaoi, kama ilivyokuwa mapadre sasa hivi. Wao kazi yao kufanya ibada, lakini wajinga katika jambo la dini yao. Kasome dini, atakwenda kusoma dunia. Amesoma na PhD ya nini? Falsafa, lakini padre. Kwani dini yenu haina mafunzo? Kama sasa umezama kwenye dini, kuna misingi hii, mafunzo yao ni dhaifu sana. Kwa hiyo wakawa wao ni wamepotea kwa sababu ya ujinga. Man dhalla, asemaje Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala, Ha? Kuna mtu kwa kusema. Semaje Ibn Qayyim? Man dhalla min ulamaina faqad shabbaha bil yahud, wa man dhalla min ubadina tashabbaha bin nasara. Yule atakayepotea katika maneno mfano hayo, lakini amekaa vizuri maneno yake. Ha? Sufyan Thauri, yule atakayepotea katika wanawazuoni wetu akawa ni mpotevu, sasa atakuwa amejifananisha na Mayahudi na maulama wa Kiyahudi, na atakayepotea katika wanawazuoni wetu atakuwa amejifananisha na wale mutaabadi wa Kinasara katika waje kufanya ibada, yani wajinga katika umma huu wakipotea wanakuwa wamejifananisha na Manasara, kwa sababu hawa Mayahudi wamepotea wakiwa wana ilmu na Manasara wamepotea wakiwa wajinga, hawana ilmu, hawana elimu ya dini yao kabisa. Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah, wamewafanya wanawazuoni wao, makuhani wao na watawa wao kuwa ni miungu kinyume na Allah. Kwa nini wamefanya miungu? Kwa sababu walikuwa wanawahalalishia ya haramu, mambo ya haramu wanawahalalishia, wanasema ni halali na watu wanakubali, wanawatii katika hilo, au wanawaharamishia ya halali na wao wanakubali. Kwa hiyo wamewafanya kuwa ni waungu. Kuna mambo mengi mabaya watawa wao na makasisi wao wanayahalalisha. Walmasiha ibn Maryam, na wamemfanya pia vile vile Masihi mwana wa Maryam kuwa ni Mungu. Wama umiru illa liya'budu ilahan wahida, na hawakuamrishwa isipokuwa wamwabudu muabudiwa mmoja tu. La ilaha illa hu, hapana mwenye kuabudiwa kwa haki ila yeye tu. Subhana, ninamtakasa kumtakasa yeye, amma yushrikun, na vile wanavyomshirikisha. Ninamtakasa kumtakasa yeye na vile wanavyomshirikisha. Kisha anasema yuriduna an yutfi'u nura Allahi biafwahihim, wanataka kuizima nuru ya Allah kwa vinywa vyao. Yuriduna an yutfi'u nura Allahi biafwahihim, wanataka kuizima nuru ya Allah kwa vinywa vyao. Sawa. Wayaba Allahu illa an yutimma nurahu, na hataki Allah isipokuwa kuitimiza nuru yake, walau kariha alkafirun, wajapochukia makafiri. Wao wanatoa juhudi ya kutaka kuizima nuru ya Uislamu, wanatoa juhudi kubwa sana kwa kufanya propaganda dhidi ya Uislamu ili waizime nuru ya Uislamu kwa vinywa vyao, lakini wataweza? Katika suratu As-Saff anasema waman adhlamu mimman iftara ala Allahi alkadhib, hakuna dhalimu zaidi katika wenye kuzua kuliko yule aliyemzulia Allah uongo. Wa huwa yud'a ila alislami, na hali ya kuwa yeye huitwa kwenye Uislamu. Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin. Kisha akasema yuriduna liyutfi'u nura Allahi, kule kuna an yuriduna an yutfi'u, huku yuriduna liyutfi'u, wanataka kuizima nuru ya Allah biafwahihim, wallahu mutimmu nurihi. Kule wayaba Allahu illa yutimma nurahu, kwenye safu wallahu mutimmu nurihi, Allah ni mwenye kuitimiza nuru yake, walau kariha alkafirun, wajapo chukia makafiri. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amechukua ahadi ya kuilinda hii dini. Wao hata wakifanya kampeni za kutaka kuizima nuru ya Uislamu, basi hawatafanikiwa, nuru ya Uislamu itaenea. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi, yeye Allah yeye ndiye ambaye amemtuma mtume wake kwa uongofu na dini ya haki. Ikisema alhuda maana yake ni alilmu nafi', ilmu yenye manfaa, na dini alhaqi maana yake ni alamalu as-salih. Baadhi ya wanawachuoni wametafsiri hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma mtume wake sallallahu alaihi wasallam bilhuda ay bililmi nafi'i, Almushtamil ala al-iman as-sahih, sawa, wa dini al-haqq, yani ba'athahu bidini al-islam المشتمل على الأعمال الصالحة النافعة في الدنيا والآخرة. Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma mtume wake akiwa na uongofu, yani ilmu yenye manfaa, na dini ya haki, yani matendo mema. Liyudhhirahu ala dini kullihi, ili aidhihirishe hiyo dini, ili aidhihirishe iwe juu ya dini zote. Liyudhhirahu ala dini kullihi, ili aidhihirishe iwe juu ya dini zote. Walau kariha almushrikun, wajabu wakichukia washirikina. Haya, sasa hapa pana bishara nzuri sana. Kwanza kwenye kauli yake yuriduna an yutfi'u nur Allah, Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala anasema mathaluhum kamathali man yuridu an yutfi'a shu'aa ash-shamsi, mfano wao ni kama mfano wa mtu anayetaka kuzima mwangaza wa jua, au nura al-qamari, au anataka kuzima nuru ya mwezi, binafkhihi, kwa kupuzia kwake. Anataka kulizima jua kwa midomo, puzia namna hiyo ili jua lizimike, au azime mwangaza ulio kwenye unatoa nuru ile kwenye mwezi. Ndio hawa wanaojaribu kuizima nuru ya Uislamu, sawa. Wa hadha la sabila ilayhi, na hili halina njia ya kuifikia. Fakadhalika ma arsala Allahu bihi rasulahu, basi ni kama hivyo mfano wa hilo ni yale aliyomtuma Allah subhanahu wa ta'ala mtume wake. La budda an yatimma wa yadhhar, hapana budi kutimia na kudhihiri. Sawa. Na aliposema liyudhhirahu ala dini kullih, Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala katika silsila sahiha juzu ya kwanza ukurasa wa 31 ana maneno mazuri, nimeona ni anakili ni kwa munasaba wa aya hii. Anasema hadhihi al-aya, yani tubashiruna hadhihi al-ayatu al-karima, inatupa bishara aya hii tukufu. Hii aya tukufu inatupa bishara bi anna al-mustaqbala lilislami, kwamba mustakbal mzuri ni wa Uislamu. Uislamu ndio wenye mustakbali mzuri, bisaitaratihi wa dhuhurihi, kwa kule kutawala kwake na kudhihiri kwake, wa hukmihi ala al-adyani kulliha, na kuzihukumu dini zote. Uislamu mustakbali wake utazitawala na kuwa juu na kuzihukumu dini zote. Waqad yadhunnu, Sheikh anaendelea, waqad yadhunnu ba'dhu an-nas anna dhalika qad tahaqqaqa fi ahdihi sallallahu alayhi wasallam wa ahdi al-khulafa'i ar-rashidin wal-muluki as-salihin. Wanadhania baadhi ya watu kwamba hilo lishatimia, lishathibiti katika zama zake Mtume sallallahu alaihi wasallam na zama za makhalifa waongofu na zama za wafalme wema. Walaysa kadhalika, na sio hivyo. Falladhi tahaqqaqa inma huwa juz'un min hadha alwa'd as-sadiq, jambo ambalo limethibitika ni sehemu tu katika ahadi hii iliyo ya kweli. Hapa katika maneno ya Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala kwenye aya iliyotangulia na maneno ya Sheikh Al-Albani katika aya hii iliyofuatia, tunapata faida na tunapata jambo la kutuliwaza na kuondosha simanzi na majonzi ya Waislamu, hasa kwa hali ambayo watu wanapitia. Ni kipindi cha majaribio kwa Waislamu na Uislamu. Je, watafanya subra? Lakini kiukweli hasa juhudi kubwa zinazotolewa na watu mbalimbali ulimwenguni na mipango mikubwa mikubwa inayofanywa na njama zinazofanywa na maadui wa Uislamu na Waislamu, laiti kama ingekuwa Uislamu ni dini ya kubabaisha babaisha, leo isingelikuwepo. Ilikuwa ni kikundi cha watu waliopanga panga mipango yao miaka 100 iliyopita au miaka 200, lakini jambo la kutengeneza tengeneza hivi, namna Uislamu unavyohujumiwa kifikra, kwa nguvu kubwa za mali, kivita na kila kitu, mipango na njama, Uislamu ulikuwa haupo leo. Siku nyingi kulikuwa hakuna Uislamu. Lakini katika vitu vinavyoumiza vichwa makafiri, kila wanalolipanga, wakipanga huku Uislamu utokea huku, ukizuia hili utokea huku. Yule anayepanga njama apanga njama, mara yamrudia asilimu yeye. Watu wao wasilimu, wao wapanga njama, watu wao wasilimu. Wahujumu wa huku Afrika, Europe watu wasilimu, wanakwenda kuhujumu Arabuni, Amerika watu wasilimu, na watu wasilimu kwenye Uislamu. Hawawezi. Kwa hiyo wanataka kuizima nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa vinywa vyao, lakini Allah hakubali isipokuwa nuru yake itimie, na itatimia kama alivyoahidi insha Allah. Umefahamu? Kwa wale wanaofuatilia mambo na wanaojua hali zilivyo za kilimwengu, yani ukimweleza maneno haya anaelewa namna watu walivyokuwa na mikakati ya miaka mingi ya kutokomeza Uislamu katika ulimwengu, na wao namna wanavyojisikia na kujiona kwa ile mipango yao kwamba kama watafaulu. Wamefaulu katika baadhi ya maeneo ya kuwatoa watu katika dini zao na kuingiza kwenye upagani na kuwafanya watu ni madude tu, hayana dini, hayana akhlaq, hayana haya. Lakini wakiharibu huku watu milango yafunguka huku, wakiharibu huku milango yafunguka kule. Wewe unaweza kuamini kwamba leo mtu anaweza kutoka Afrika pengine na rasta zake au mvuta bangi au mlevi, akaenda zake Ulaya, akafika Ulaya akatahasana akawa Muislamu mzuri tu, akashika dini. Huyu si ndio yule alikuwa akipiga tukabali huyu? Huyu si ndio alikuwa akivuta bangi huyu? Imekuwaje? Kapata Uislamu Europe, kawa Muislamu mzuri kabisa. Si zamani watu wakitoka huku akienda kule fakhari, akija hapa ni kunywa pombe, kunywa mawiski na nini, ndio kaenda Ulaya. Akija hapa kaja na kitu cha maana, kaja na suti na viatu kutoka Ulaya, au kaja na mke wa kizungu, ndio fakhri, sio? Sasa siku hizi watu wako tofauti. Mtu anaweza kutoka hapa hana dini hata chembe, si multazim katika jambo la dini yake, msimamo wa dini akaufuata huko Amerika au Europe. Hii inamaanisha nini? Na kwa maana na huko Europe nako nuru ya Uislamu inawaka, inaanza kuwaka. Wao wakitaka kuharibu huku, mambo yafunguka huku. Na wengine mpaka wamekuwa na hofu, sasa mbona Waislamu huko nchi za Ufaransa wapi wamekuwa waonekana wana nguvu, na Ufaransa wanashadidia kweli kweli kuukandamiza Uislamu, hawataki, kuna hijabu, kuna hivi, kuna hivi, lakini ndio Uislamu waisha. Kwa hiyo wao wanachokitaka ni kuizima nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hawataweza. Lakini jambo jingine ambalo ndio kubwa zaidi sasa, pamoja na mtihani tunaoishi nayo katika wakati wa sasa, utafika wakati Uislamu ndio utakuwa juu ya dini zote. Yaani huu ulimwengu wote utafunikwa na Uislamu. Hakuna dini yoyote itakayodhihiri juu ya dini ya Uislamu, si Afrika, si Asia, wala Europe, wala huko Latin America, wala Amerika, wala wapi. Uislamu ndio utakuwa umetawala. Hiyo dini wasioitaka ndio itakuwa ndio dini inayowaongoza. Hilo walijue. Kwa hiyo walisubiri kama ni miaka 50, miaka 100, 200, 300, lakini itakuwa. Na hii hali iliyokuwepo sasa kwamba wao wana nguvu, wana hivi, wanaongoza ulimwengu, isiwaghuri. Hiki ni kipindi kidogo sana cha mpito, kipindi kifupi sana, lakini mustakbal ni wa Uislamu. Kwa hiyo vile wanavyovichuma katika mali zile za Waislamu, silaha wanazotengeneza zile za Waislamu, itakuja kuwapigia wao wenyewe. Miundombinu yote wanayotengeneza, teknolojia ambao zote hizo itakuwa ni miliki ya Waislamu. Wao walijue hilo. Kwa hiyo juhudi yoyote watakayoifanya, wanunue ardhi, waweke, zote hizo ni ardhi za Waislamu hizo.
Tushikieni tu kwanza, shikeni kwanza, lakini yote yatarudi kwa Waislamu. Bi'izzi azizin au dhulli dhalilin, bi'izzin azizin au bidhulli dhalil, kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Tamim ad-Dari radhiyallahu ta'ala anhu, asema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema la yablughanna hadha al-amru, hili jambo la dini hili litafikia ma balagha al-lailu wan-nahar, mahali ambapo umefika usiku na mchana. Kuna mahali usiku na mchana hujafika. Hii dini itafika mahali pale mahali ambapo usiku umefika na mchana umefika. Kwa maana la yatruku Allahu baita madarin wala wabarin illa adkhalahu Allahu hadha ad-din. Dini hii haitaacha nyumba ya udongo wala nyumba ya nyasi, yani nyumba ya manyoya, kwa maana mahema yale na nyumba zinatengenezwa kwa matope. Hakuna nyumba yoyote isipokuwa Allah ataingiza hii dini. Dini itaingia tu, hata kama muitaki. Itaingia kwenye familia zenu, kwenye koo zenu, kwenye miji yenu, vijiji vyenu, mataifa yenu. Bi'izzi azizin au bidhulli dhalilin, izzan yu'izzu Allahu bihi al-islam wa dhullan yudhillu Allahu bihi al-kufr. Kwa wanataka ndio hivyo, wataki ndio hivyo, kwa sababu jambo haliko katika khiari yao. Ndiyo sunna na ndio kawaida na ndio utaratibu aliouweka Allah subhanahu wa ta'ala katika huu ulimwengu, kwamba itakuwa hivyo. Haina maana sasa sisi tubweteke kwamba Uislamu utakuja huko mbeleni. Na sisi tuko kwenye kipindi hiki kigumu, kwa tuko tumekaliwa juu katika baadhi ya maeneo na wasiokuwa Waislamu ndio wameongoza mambo. Sisi hatutaki kwanza kukata tamaa na wala hatutakiwi kubweteka, kwa sababu na sisi tuko katika hisabu yetu sasa. Je, katika kipindi hiki kigumu tutaushika Uislamu wetu au Uislamu tutautupa, tutawafata wale? Tumeelewana? Sasa kwenye kipindi hiki kigumu sasa na sisi tutaushika ule Uislamu. Inatakiwa tuwe namna hiyo. Nchi wazitawale wao, ardhi wazichukue wao, uchumi waushike wao, mambo wayapeleke wao, sheria wazitunge wao. Sisi tumwabudu Allah kwa kadiri ya uwezo wetu. Fattaqullaha mastata'tum, kwa sababu iko sheria hiyo pia. Mcheni Allah kwa kile kiasi mtakachokiweza. Umefahamu? Kwa hiyo ole wako wakati kama huu tena ambapo Uislamu katika ghurba, katika ugeni, katika hali ya unyonge, Waislamu katika hali ya unyonge, waonewa, alafu na wewe na wautupa Uislamu. Hujali, waangalie dunia yako. Hasara itarudi kwako. Hasara itarudi kwako. Na watu wamepita kwenye vipindi kama hivi. Hata Mtume swalla salam aliwahi kupita kipindi kama hiki. Aishi ndani ya Maka. Watu wanaonewa, wanadhalilishwa. Mahali anapofanya ibada pana masanamu 360 kwenye Al-Kaaba. Masahaba musharradun, hawa wako huku, wengine wamekimbia huko Habasha, katika ardhi ya ghurba. Hawana wa kuwatetea, hakuna mahali pa kushtaki. Makafiri ndio wameshika mambo. Na huku dola za kikafiri zina nguvu. Dola ya Warumi ina nguvu. Dola ya Mapesian yenye kuabudu moto Majusi ina nguvu. Lakini angalia Allah subhanahu wa ta'ala alizisambaratisha dola zote. Alianza na washirikina wa Maka, wakaporomoka, wakaja Warumi, wakaja au kwanza wakaja na Warumi pamoja na Mapesian wakaanguka, na miji yote ikawa ni miji ya Uislamu. Leo Shamu ikawa ni Shamu ya Kiislamu. Shamu ilikuwa ni nchi ya Wakristo, Warumi ndio wametawala. Dimashq, Hims, yani wapi, Himsa, Hama, wapi kote huko Lubnan, wapi wapi wapi, zote ni sehemu ambazo zilikuwa ni Warumi. Lakini mahali baadaye waliishi masahaba, maimamu na wazuoni. Spain huko, sawa. Kwa hiyo ukiisoma taarikhi ya Kiislamu na maelezo na aya hizi unapata faraja katika nafsi. Sio wale wanaokatisha watu tamaa kwamba Uislamu kwisha sasa, kwisha kabisa. La, Uislamu wapita tu katika sehemu tunajaribiwa sisi.
Tunapewa mtihani, tutainusuru dini ya Allah kwenye kipindi hiki kabla ile nusra kubwa haijakuja. Kwa hiyo anasema shekhe hapa, kuna baadhi ya watu wanadhania kwamba jambo hili la kupata ushindi Uislamu lishadhihiri katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na limedhihiri katika zama za makhalifa waongofu na zama za wafalme wema. Jambo haliko hivyo. Lile lilotokea wakati ule ni sehemu tu katika ahadi hii, ni sehemu katika ahadi hii ya ukweli, lakini ahadi yenyewe itatimia kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yablughanna hadha al-amru ma balagha al-laylu wan-naharu wala yatruku Allahu bayta madarin wala wabarin illa adkhalahu Allahu hadha ad-dina bi'izzi azizin au bidhulli dhalilin 'izzan yu'izzu Allahu bihi al-islam wa dhullan yudhillu Allahu bihi al-kufra. Kwa Uislamu, mustakbali wa Uislamu, na wala hakuna shaka katika hilo. Haya.